Nisisitize mambo machache tu. Jambo la kwanza ni ukusanyaji wa mapato, tufikie malengo ya kila mwaka kufika 100%. Na hivi sasa tumefikia shilingi bilioni 18 sawa na asilimia 94 ya lengo, ambapo malengo ni bilioni 19.4. Hakika asilimia 94.01 sio kazi ndogo kwa jiji la Mbeya. Hongereni sana. Lakini pia zimebaki hizo asilimia chache ambazo zinatakiwa zikusanywe ifikapo tarehe 30 Juni tuwe tumeshakamilisha. Lakini pia niseme tu kwamba kazi hizi zote zinazofanyika maanake ni team work iko vizuri, kuanzia mstahiki meya wa jiji la Mbeya ambaye ndugu yetu Doro Mohamed Issa, lakini pia waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa halmashauri hii. Ni waombe muendelee kupambana kuhakikisha kwamba mnaitendea haki halmashauri ya jiji la Mbeya. Wakati tunaendelea kusubiri utaratibu wa 10%, tujiandae kwa ajili ya kuzitumia 10% za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, yani 442. Na hakika muda ukifika basi tutende haki kwenye kutoa hizo fedha. Na mpaka hivi sasa kwa mkoa mzima wa Mbeya inakadiriwa tumeshafikisha, tunazo fedha zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu ambazo hatujakopesha, tunazo. Lakini pia na madeni yale ambayo ilikuwa tunayakusanya pia tunayo. Lakini pia niseme tu kwamba tufanye reconciliation ni muhimu sana kwenye akaunti zetu za halmashauri. Lakini pia na jambo lingine, upelekaji wa 70% kwenye miradi ya maendeleo. Hili mmefanya vizuri sana jiji la Mbeya, mmekuwa wa mfano kwa kupeleka fedha za maendeleo kwenye maeneo yetu tunayoyaongoza. Kwa mfano kwenye kata, kwenye vijiji, pesa tunapeleka kwa sababu tumeona. Lakini pia kwa hizi fedha ambazo bajeti ijayo zaidi ya bilioni 1.5 tulipata tu milioni 50 tumezipeleka kwenye stendi ile ya 88, ina mashimo sana ile, waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tukasema milioni 50 ziende pale, bilioni 1.5 waheshimiwa wabunge walishauri na walipendekeza kupitia kikao cha bunge kile cha kamati ya kudumu ya bunge ya budget, wamependekeza ziende kwenye miradi ya elimu hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo tunaamini changamoto ya madarasa, madawati itakwenda kupungua, lakini tutaathirika kidogo kwenye miradi ya mapato ya ndani, yani kuongeza vyanzo vipya vya mapato ya ndani. Sasa vyanzo vipya vya mapato ya ndani ndio hiyo ambayo tunasisitiza, tumieni mbinu zenu zote kujenga vibanda vya biashara, kujenga miundombinu mbalimbali ili muweze kukusanya mapato. Lakini pia kwenye halmashauri yetu kwa hizi fedha halmashauri ihakikishe miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi milioni 748 hiyo nayo ikamilike. Ndugu zangu, tusifanye masiara, tukamilishe ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini pia fedha za miradi iliyokatwa katika zitumike kabla ya tarehe 25. Yaani tusiwe na hela ambazo tunavuka nazo mwaka. Tukivuka na fedha kwenye mwaka maana ni hoja pia ya CAG. Lakini pia tuzingatie value for money.
Kuhakikisha kwamba halmashauri yetu ya jiji la Mbeya bado tunaendelea na miradi yetu ya ndani, na kwa awamu hii tulikuwa tumetenga milioni 897 kwa ajili ya umaliziaji wa baadhi ya madarasa katika shule zetu za msingi, matundu ya vyoo, madawati na zahanati ambazo tunazijenga. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyojua, katika miezi ya mwisho fedha tunazo na tumeshatenga kwenda katika kata zile ambazo zitakiwa kwa hii miradi iende, lakini tatizo linakuja kwenye mfumo, fedha zinakuwa hazisomi kule na hazitoki. Sasa tunaendelea kupambana kuona hizi fedha tuzipeleke, na niombe waheshimiwa madiwani, hizi fedha zitakapoingia mimi nitawataarifu ili kila mmoja ahakikishe kwamba anazisimamia haraka na miradi inakwenda haraka. Tuna zile shule ambazo tunazo ambazo tulizipaua katika kata zetu yale madarasa tunataka tuyamalizie ili watoto waingie, matundu ya vyoo. Kwa hizi fedha zitakapokuja ni kwa tujifunge mkanda kweli kweli kuhakikisha kabla tarehe 30 mwezi wa 6 hizo fedha tutakuwa tumeshazitumia ili zisionekane zikavuka mwaka. Kama itaendelea kuvuka mwaka, basi hizi fedha ambazo tumezitenga kipindi hichi zitakuja mwaka ujao, zitakuwa za kwanza kwenda katika maeneo yetu ili tuweze kukamilisha. Najua kila mmoja katika kata yake sasa hizi moto unawaka, lakini msijali, mkuu wa mkoa ametuombea na mimi naendelea kuomba kwa pamoja, sisi sote turudi kwa pamoja. Lakini kubwa na la mwisho kwangu kwenu waheshimiwa madiwani ni waombe Huu sasa sio wakati wa kutupiana lawama, huu sasa sio wakati wa kuanza kuindana kwenye kata, huu sasa sio wakati wa kuanza kutupiana maneno. Huu ni wakati wa umoja, wakati wa ushirikiano na wakati wa mshikamano. Ukianza kumpiga mwenzio kwenye kata yako maneno mabaya, ujue atakurudia mwenyewe. Kila mmoja amsemee mwenzie kwenye kata yake maneno mazuri, kila mmoja amseme mwenzie kwa vizuri, kwa sababu saizi tunaanza kutaka kumeguka saizi, mjue nusu yetu hatutarudi. Lakini